Halo mheshimiwa.
Yes.
Mheshimiwa Oparanya, huyu ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na tulikuwa tunataka tu kupata wazo lako kuhusu huu mjadala ambao unaendelea hapa nchini Kenya kuhusu hii mambo ya sukari kukubaliwa kuingia nchini, mheshimiwa.
Yeah.
Na pole sana tu, tulikuwa dhani uko hapa nchini, kumbe tumeelezwa kwamba uko maeneo ya Australia.
Niko Australia, muji inaitwa Brisbane. Tuko hapa na mkutano wa Africa Australia Investment Conference. Yes.
Na hali iko vipi Australia, mheshimiwa?
Hali iko sawa. Hali ya anga ni mzuri sana kama tu vile Kenya.
Na mmeweza kufaidika na huo mkutano na mambo ambayo mlikuwa mmeenda kufanya kule?
Tunaendelea na mkutano, lakini kilele ya mkutano ni kesho. Tuko hapa karibu magavana 12 na Wakenya wengine kutoka Chamber of Commerce, kutoka wizara mbalimbali za kitaifa. Yes.
Sasa huu mjadala wa sukari imeleta utata sana hapa nchini Kenya. Jana rais amezungumza, kiongozi wa upinzani pia ameweza kuzungumza, na wewe pia tumesoma taarifa ambayo ulitoa pale kuizungumzia. Sasa sijui utaeleza nini wa Kenya ambao wanakusikiza sasa hivi kuhusu huu mjadala?
Haya mambo ya sukari tumesema miaka enda miaka rudi. Hii shida tunayo ya sukari, shida na ambayo imeletwa na serikali kuu, kwa sababu kila mwaka wanasema ile sukari ambayo inasiakwa katika Kenya haitoshi, na wanatumia hiyo nafasi kuleta ile sukari nyingi kutoka nje. Wakati ule walikuwa wanatumia hii sheria ambayo walikuwa wanaita COMESA. Na sasa unaona serikali kuu yenyewe imeonyesha ya kwamba haitaki kufufua uchumi wa sukari ili iendelee kuleta sukari ya bei ya chini kutoka nje. Na hii sasa italeta shida sana kwa watu wetu, haswa wale wanatoka mkoa wa Magharibi na Nyanza ambao wanakosa sukari kwa wingi. Na hili jambo tumezungumzia kwa miaka mingi, lakini rais mwenyewe ameonyesha lengo lake ni kuua kilimo cha sukari katika nchi Kenya.
Na ukisema hivyo mheshimiwa, ilhali juzi juzi tumeona rais ametoa bilioni 1 kufufua kampuni ya Mumias. Je, uone ni kama labda unakanganya hapo kidogo?
Nimesema mara nyingi, ukiangalia vile uchumi ya Mumias inaendelea, milioni 1 ni kitu, bilioni 1 ni kitu kidogo kabisa. Yale pesa ambayo inatakikana kufufua kiwanda cha Mumias ni karibu bilioni 12. Sasa ukileta bilioni 1 alafu uende ukae unasema bilioni nyingine 2 inakuja, na sisi tunataka bilioni 12 ndio tufufue hiyo kiwanda vile ilikuwa ile miaka karibu miaka 6 iliyopita. Sasa mimi hata kama rais amesema hiyo na alifanya hiyo pangine kuwadanganya sisi ili afanye yale ambaye amefanya.
Okay, kwa hivyo mheshimiwa, unahisi kwamba hiyo hatua ambayo rais alichukua kuleta bilioni 1 ilikuwa tu ya kuwafunga macho ili aweze kuendelea na makubaliano ili sukari iweze kutoka nje ya nchi?
Ndio nimesema, kwa sababu hii njia ya kuleta sukari kutoka nje ndio njia moja hao wanatumia kutengeneza pesa za kutumia kwa uchaguzi. Hizi zimefanyika hii miaka yote ambayo tumekuwa na uchaguzi.
Na bwana mheshimiwa, labda jana rais amezungumza akasema kwamba alikuwa anazungumzia kuhusu hiyo deficit ambayo Kenya tunaipata. Na akasema deficit mlikuwa mnataka atoe Brazil, kwa nini asitoe deficit hapo Uganda ambayo ni rais?
Nao ndio hivyo nimesema, hii deficit nani amejua? Nani amepima kujua ya kwamba ile sukari sisi tunatoa hapa haitoshi kwa matumizi ya nyumbani. Kila mwaka wanasema tuna hiyo deficit. Na hiyo deficit Kutoka miaka hiyo 10 iliyopita wanasema deficit ni karibu kilo 400 milioni, na hiyo deficit imeendelea kuwa hiyo 400 kila, kila mwaka kwa hii miaka 10 iliyopita. Kwani hatuwezi kwa miaka hii yote kuziba hiyo gap ambayo tunayo?
Okay.
Yes.
Kuna wale pia ambao wanasema kwamba hii shughuli ya kutengeneza sukari hapa nchini Kenya ni ghali mno. Ukiangalia mambo ya Mumias na makampuni mengine wanatumia pesa nyingi sana kutengeneza ile sukari, na inamaanisha kwamba sasa wakati inaenda sokoni inauzwa kwa bei ya juu, ila hali kuna sukari ambayo inapatikana kwa bei rahisi kutoka nje ya nchi. Sasa unajiuliza kwa nini tusikubali?
Yeah, kwa sababu unajua ukiangalia vile uchumi wa sukari huko wameweka ushuru nyingi kwa mambo ya sukari. Ukiwa mkulima wa sukari, ukiwa ile millers wenyewe wanilipa ushuru nyingi. Ndio kwa sababu tulikuwa tunapigania wakati nilikuwa bungeni, ushuru wa mambo ya sukari urudishwe chini, kwa sababu ikiendelea vile iko hivyo, ukiangalia nchi zingine kama huko Brazil, hata huko South Africa, ushuru ambao unawekwa kwa sukari iko chini kabisa.
Okay.
Na kwa sababu sisi tunaweka ushuru nyingi na pia hatusaidii wakulima kwa mambo ya inputs, kufanya subsidy vile nchi zingine zinafanya. Ndio kwa sababu bei ya kukuza miwa na kusiaka miwa katika Kenya uko juu kabisa.
Okay, tukimalizia kwa sababu hatutaki kuchukua muda wako sana mheshimiwa. Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba hata ile hatua ambayo rais alichukua ya kujaribu kuanza kufufua kampuni ya Mumias ilikuwa ni ya kuwapumbaza macho ili aweze kukubaliana na Uganda kuleta sukari, na wewe unahisi kwamba hizi ni juhudi za kuchangisha pesa za uchaguzi wa mwaka wa 2017?
Mimi nimesema and nilisema siku ile, tukitaka tufufue kiwanda cha Mumias mpaka lazima tulete kwa jumla bilioni 12. Tukileta hata hiyo bilioni 1 ambayo ililetwa kufika sasa hivi, wakati nilikuwa nakuja hapa Australia, wakulima wengine hawajalipwa pesa zao ambazo zimekwamia huko kwa miaka mingi. Hii ni kuonyesha ya kwamba vile nilisema hii pesa haitoshi, wataendelea kusema wataleta, wataleta, na hii itachukua muda. Na saa hiyo ndio watasema saa hiyo, kwa sababu inachukua muda, haiko sukari ya kutosha, wacha tulete sukari ingine kutoka nje ya nchi hii.
Okay, haya basi, tumeshukuru sana mheshimiwa. Labda ujumbe wa mwisho kwa wananchi ambao wanakusikiza sasa hivi kote nchini, especially kutoka maeneo.
Ujumbe wa mwisho kwa wananchi, sisi tunataka wale viongozi wote kutoka mkoa wa Magharibi na mkoa wa Nyanza tushikilie hapo. Hakuna haja saa hii watu wetu wamepata shida nyingi, na tulete sukari kutoka nje ya nchi yetu.
Okay. Asante sana mheshimiwa, tunakutakia kila laheri na safari njema kurudi nyumbani utakapomaliza mkutano huo kule Australia.
Sawa sawa, asante sana.
Asante sana na uwe na siku njema.